Mtazamaji, je, unamkumbuka yule mama sirkal? Wakati mmoja alikuwa anapiga kelele kwamba sirkal saidia, iko mbaya sana. Kwa majina kamili alikuwa anafahamika kama Jane Anyango Adika ambaye ni mwenyeji wa Nyando katika kaunti ya Kisumu. Mama sirkal kama anavyotambulika na watu wengi kutoka sehemu hiyo na hata nchini kwa ujumla, anafahamika sana kwa kilio chake ambacho alichokitoa kwa serikali mnamo mwaka 2010 pale mafuriko yaliposomba vyombo na mifugo wake wote. Hata pia nadhani pia bwanake inasemekana wakati huo pia alisombwa. Lakini kwa sasa ni kipindi cha kiangazi kote nchini, na katika eneo hili la Nyando, mtazamaji, iliyoko sehemu ya Kisumu kule hukauka sana, hususan wakati wa kiangazi, na wakati mvua zinaporudi basi mambo hubadilika na mitaa mingi katika maeneo yale huwa yanabakia kuloa maji. Mwanahabari mwenzangu Frank Otieno aliweza kutembelea maeneo ya Nyando ili kukutana na mama sirkal saidia, na hii hapa taarifa yake.
Magina, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu. Kiangazi kimefika kwenye upeo, jua la kuchoma utosi linawaka, wenyeji wakijitahidi kuwapeleka mifugo kutafuta malisho, malisho ambayo ni adimu mithili ya maziwa ya kuku. Eneo hili limegonga vichwa vya habari kwa miaka na mikaka kutokana na mafuriko ambayo huja kwa fujo kutokana na udongo huu ambao uwezo wake wa kufyonza maji ya mvua ni finyu. Tunaingia kwake mama sirkal saidia. Amefahamika hivyo kote nchini kutokana na mafuriko yanayomnyima raha pindi tu mvua za gharika zinapowadia. Jane Anyango Adika anatukaribisha nyumbani kwake, yeye pamoja na mumewe mzee Richard Adika. Hajawahi kusahau yaliyomfika mwaka 2010.
Siku hiyo maji ilikuwa imeanza kujaa, alafu nikafikiria hii maji itakuwa nyingi, nipeleke watoto kwa jirani. Nikirudi maji ilinishinda kuingia hata kwa nyumba, si kuingia hata kwa nyumba.
Jane aliyezaa watoto wanane angali papa hapa, japo anafahamu fika kwamba msimu wa mvua unabisha hodi, huku akisema kwamba hana pa kuhamia.
Ikifika mwezi wa 4 maji itajaa, sijui itakuwaje kwa sababu hii njia ya maji iko.
Wenyeji wa eneo hili wanasema kwamba japo wangependa sana kuhama, udongo huu pia ni dhahabu kwenye kilimo cha mazao fulani wanayotegemea pakubwa, kama anavyotuarifu Mama Ana Aoko Otieno mwenye umri wa miaka 70.
Nalima mchele, nalima mahindi, nalima mboga kama sukuma, kama usuga, kama mtoo.
Mama sirkal saidia kwa upande mwingine anakerwa na baadhi ya watu humu nchini.
Ati sufuria imeenda, kila kitu imeenda. Wanacheza kama nini mchezo. Sitaki watu wanichezea. Mi nililia kama niko na shida.
Mumewe naye analalama kwamba wapo wanaowachukulia kuwa matajiri sana baada ya vyombo vya habari kuangazia.
Mama serikali hawezi tembea. Hata watu karibu kuua sisi kwa nyumba ati sisi tuko na mali.
Mama Jane sasa anatoa wito kwa wale ambao wanachukulia suala hili kama mzaha kwamba wasianze kutunga nyimbo kwa kutumia sauti yake bila idhini yake, kwani suala hili la mafuriko si suala la mzaha. Frank Otieno, KTN Leo, kijijini Magina, Ahero, kaunti ya Kisumu.